Ni siku njema tena Mungu wetu ameweza kutujalia siku ya leo kuweza kuonana kwa njia hii, na ni matumaini yangu ya kwamba Mungu anaendelea kukuhudumia kwa message ambazo zimetangulia na kupitia hata ujumbe kutoka kwa watumishi wa Mungu wengine. Kuna jambo ambalo Mungu anaendelea kutenda katika maisha yako. Maana Mungu kila siku anasema, kila siku asubuhi Mungu wema wake ni mpya katika maisha yetu. Na siku ya leo tena ni siku mpya, ni saa mpya, ni kibali kipya ambacho Mungu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Haleluya. Mara nyingi tunakuwa tunajiuliza maswali, kwa nini Mungu amemtendea huyu hajanitendea mimi? Kwa nini Mungu amemjibu huyu hajanijibu mimi? Kwa nini Mungu amembariki huyu hajanibariki mimi? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Yaani ukiangalia mwenzako, unajiangalia na wewe, unaona kama Mungu amempendelea yule. Na utaona kabisa mtu mwingine analia, analia kwa machozi, Mungu umefanyia huyu, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Acha nikwambia kwamba Mungu anatenda kila jambo kwa wakati wake. Na ujumbe ambao Mungu amenipa siku ya leo, kwa nini Mungu hajanijibu? Amejibu mwingine, hajanijibu mimi. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Acha niombe Mungu kabla sijaendelea na ujumbe huu. Baba, ninakukaribisha Roho Mtakatifu wakati huu nikikusii Bwana, kwa neema yako uweze kusema na sisi, ili neno lako Mungu liweze kututoa mahali na kutupeleka mahali pengine. Utufundishe neno lako ili Mungu tuweze kuelewa yale ambayo ni mapenzi yako katika maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu, maana nimekuomba kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Amen. Fungua Biblia yako pamoja nami kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia sura yake ya 17 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Amen. Mungu anajua moyo, Mungu anachunguza moyo. Mungu anaona ndani ya mtu kuliko tofauti na sisi wanadamu tunavyoangalia nje. Mungu anajua idadi ya nywele zako, yani hizi nywele unazo kichwani, hata kama mimi sina nywele, lakini Mungu anajua idadi ya nywele zako. Mungu anajua idadi ya mchanga wa baharini, yani ile punje kama ni bilioni ngapi, Mungu anajua idadi. Mungu anajua yani roho yako. Mungu anakusoma hapo, yani unaweza ukajifanya hivi, yani watu tunakuona kivingine, lakini Mungu anakuona kabisa kama ulivyo. Hauwezi kumficha Mungu kitu. Na hiyo ni sababu kubwa sana nimesema kwamba somo langu linasema kwa nini Mungu hajakujibu. Mungu hajakujibu sababu Mungu anaangalia roho kuliko sisi wanadamu tunavyoangalia nje. Tunaangalia matendo ya nje, tunaangalia sauti ya mtu anaongeaje, tunaangalia mtu anatembeaje, tunaangalia mtu ni mtulivu, tunaangalia nini. Na mtu unaweza kaona mtu kwa nje, wewe ukajaji ukasema huyu lazima awe fulani, lazima atendee kitu fulani, lazima apokee kitu fulani, kwa kufuatana na kitu ambacho unaona kwa nje. Lakini Mungu sababu anaona ndani. Na ndio maana utajiuliza kwa nini Mungu amemtendea huyu hajatendea huyu? Kwa nini Mungu amemtendea huyu ambaye yani anaonekana kama yuko yani hafai, lakini yeye ndo amepata. Huyu ambaye tunaona kama anafaa, yeye hajatendewa kwa nini? Sababu Mungu haoni kama wewe mwanadamu. Mungu anaona ndani kuliko nje. Inawezekana huyu ambaye unaona hafai, Mungu aliona nia yake, aliona ndani cha ndani kuzidi huyu ambaye alionekana kwamba anafaa, na akamtendea yule mtu, sababu Mungu haangalii nje. Bwana asifiwe sana. Mnaweza mkasoma na mtu shule moja, mko shule kabisa, mkasoma pamoja, ukaona mmemaliza, huyu akapata kazi, huyu hapati. Na huyu ambaye amepata, unaona kwamba yani yeye alikuwa na feli, alikuwa yani wewe ulikuwa unapata pointi nyingi kumzidi yeye huyu ambaye amepata. Ya, lakini yeye amepata kazi, wewe umekosa. Unaanza kulaumu Mungu, Mungu kabisa, Mungu unaweza nini, mwingine analia kabisa mpaka machozi. Ho.
Mungu haangalii kama unavyoangalia. Na watu wengine wataanza kujaji sasa, inakuwaje? Inawezekana huyu ni mchawi au alienda hivi, ni Freemason. Mnaanza kuona mtu akifanikiwa, mtu akitoka kwenye umaskini akainuliwa, mnajua tu ni Freemason. Ndio maana watu hatubarikiwe, ndio maana watu Mungu hatendi kitu katika maisha yetu, sababu mnaangalia vya nje. Lakini siku ya leo nakuombea Mungu akupe ufunuo ya kwamba ndani kuna faida sana kuliko nje. Ndani ndio Mungu anaangalia sana, na ili Mungu akujibu, ili Mungu akutendee, anaangalia kilicho ndani, anaangalia motivation yako ya ndani. Unaomba kazi kwa nini? Unataka ile nafasi kwa nini? Unataka pesa kwa nini? Unataka kwa nini? Ndani mle ndio anaangalia Mungu, na ndio anajibu sababu ya kile cha ndani anachokihesabu yeye kuliko cha nje. Bwana sifiwe. Ngoja nikupe mambo matatu manne. Jambo la kwanza, usiwahi kufananisha, usifananishe, usijilinganishe na mtu. Usijilinganishe sababu huyu tumesoma naye yeye, kwa hiyo tutaenda sawa sawa kimaisha. Wewe ni wewe. Mungu alivyoumba kila mtu duniani, Mungu alivyokuumba wewe akakuleta duniani, Mungu amekupangia maisha yako, Mungu amekupangia sehemu yako, Mungu amekupangia cha kwako. Kwa hiyo ukiona Mungu anatendea huyu, usianze kusema Mungu kwa nini umemtendea ule ukaniacha mimi. Yule ni yule. Mungu amemtendea kwa wakati wake, Mungu amemtendea cha kwake, na wewe ni wewe. Mungu atakutendea cha kwako kwa wakati wako, kwa nafasi yako na kwenye eneo lako. Haumuwezi, hakuna kitu, yani hakuna kufanana duniani. Hata kama mkizaliwa mapacha, mmekaa tumboni miezi 9 pamoja, mmezaliwa siku moja, mmezaliwa dakika hiyo hiyo, kwa dakika moja, lakini nikwambie kila mtu Mungu ameshamwandalia destiny yake. Hamuwezi kufanana kimaisha hata kidogo. Kwa hiyo ukiona huyo mwingine ameenda kivyake vyake, ujue kwamba ndio hivyo, ndio Mungu alivyompangia. Wewe usiseme kwamba Mungu kwa nini? Yaani huyu pacha wangu tumezaliwa naye, yeye amepata, kwa nini mimi sijapata? Tumezaliwa pacha wengi, wawili wanawake, mwingine anaolewa, mwingine ameshakaa miaka 10 kwenye ndoa, mimi bado sijaolewa. Kwa nini Mungu? Mungu, sikia nikwambie, maisha yako haiwezi kufananisha na mtu mwingine. Destiny yako haifananishwi na ya mwingine. Wewe tunafeli katika maisha, tunashindwa kujibiwa na Mungu. Sababu gani? Tunajilinganisha na wengine, tunajikompea na watu wengine. Unakompea maisha yako na ya mwingine, ndio maana Mungu hakujibu. Lakini ungejua kwamba wewe ni wewe na Mungu atakutendea kama wewe, Mungu atakutendea kwa wakati wake. Inawezekana huyu Mungu amemtendea hapa, wewe Mungu atakutendea huko. Mungu amemtendea huyu kaskazini, wewe Mungu atakutendea mashariki. Mungu amemtendea huyu huku, yani hivyo. Elewa kwamba watu wote hatuwezi kuenda sawa sawa. Kila mtu Mungu anamfanikisha kwa namna yake. Kila mtu Mungu anatenda kila jambo kwa wakati wake. Mungu yeye hashawishiki na watu. Mungu yeye hashawishiki sababu mmeomba sana ndo akatenda. Mungu yeye alichokiamua ndo anakifanya katika maisha ya mtu. Sasa wewe jua tu kwamba Mungu akimtendea huyu leo, Mungu asante sababu umemtendea. Mungu asante sababu umembariki. Itakusaidia sana. Bwana sifiwe. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Warumi, Warumi sura yake ya 12. Warumi sura ya 12. Tusome mstari wa 15 hadi ule wa 21. Andika Warumi sura ya 12 mstari wa 15 hadi ule wa 21. Lakini ngoja nisome mstari mmoja tu ambao utakusaidia hapa haraka haraka. Furahini pamoja nao wanaofurahi, wafurahio. Lieni pamoja na wao waliao. Jambo la pili litakusaidia ni kwamba Mungu hakujibu sababu haujui kufurahi na wanaofurahi. Ukiona mwenzako amebarikiwa, unanungunika, unaanza kujiuliza, Mungu kwa nini umemtendea huyu? Kwa nini haujanifanyia, haujanitendea mimi? Unasikia huzuni. Ukiona mwenzako amenunua gari, unanuna. Una chuki, haujui kufurahia kitu cha mtu, haujui kufurahia mafanikio ya mtu. Nikwambie, neno la Mungu linatuambia tufurahi pamoja na wanaofurahi. Ukiona ndugu yako amepata leo, furahi, mshukuru Mungu pamoja naye, shangilia Mungu pamoja naye kwamba asante.
Asante Mungu sababu umemkumbuka ndugu yangu, Mungu umemkumbuka jirani yangu, Mungu umemkumbuka mwenzangu. Furahi na wanaofurahi, ili na wewe Mungu, yani kama cha kwako kilikuwa kinachelewa, Mungu anavyoona unavyofurahia vya wengine, nikwambie anaongeza speed, anakisogeza haraka haraka, sababu anaona moyo wako ni moyo wa kufurahia mazuri ya wengine, ni moyo wa kufurahia watu wengine wanavyofanikiwa. Lakini nikwambie watu tunakosa kufanikiwa sababu unaona mwenzako amefanya kitu kizuri, wewe unataka tu ueleweshe, yani hautaki kutambua kwamba ni kizuri, unataka tu yani, unatafutaga tu kasoro, unatafutaga tu vitu vibaya kwa mtu. Hapa ninavyohubiri tu kuna watu wengine wanatafuta tu kasoro, amefanya hivi, amekaa hivi, amevaa hivi, yani wewe hauangalii hata sacrifice ambayo mtu amefanya kitu kizuri, kwamba umpongeze, ongera kwa unachokifanya, asante kwa kitu kizuri, unafurahi kabisa, unamwombea na huyo Mungu mzidishie, Mungu mfanikishe zaidi. Nikuambie, unapofanya hivyo ni hata wewe watu wengine watafanya hivyo kwa ajili yako. Unapofurahia mafanikio ya mwingine, hata mwenyewe atakaa sema mtu fulani anafurahia ninavyofanikiwa. Yani atakuvuta, yani akifanya hatua moja juu na wewe unafanya hatua nyingine, akipanda juu na wewe unapanda tena. Lakini watu, shida ya watu, ukiona mtu yuko juu unataka umvute, unafikiria kwamba wewe ili upate ni huyu akose, yaani kwamba huyu apoteze ndio wewe upate, au akose ndio upate. Nikwambie sio hivyo. Mungu anavyo vingi, anasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Mungu anavyo vingi sana. Usifikiri sababu huyu amepata kwa hiyo na wewe ndio amepata cha kwako. Amepata ya kwake, inawezekana na wewe ya kwako ipo tu, lakini furahi pamoja na huyu ambaye amepata kwa sasa. Ndugu yako ameolewa, binti mwenzako ameolewa, furahi, changia harusi yake vizuri, cheka kabisa, usinune. Unataka hata kumuiba mchumba wake, unaenda kuongea ongea vibaya kwa mchumba wake ili wote mfanane, mwachike tu. Nikwambie, Mungu hata kubariki, Mungu hata kujibu maombi yako. Acha roho mbaya na Mungu atakufanikisha. Furahi na wanaofurahi, Mungu atakufanikisha. Penda, yani cheka na wanaocheka. Na ukiona mtu ana huzuni, lia naye. Mtu yuko kwenye mazingira magumu, mlia naye, mtie moyo pale ambapo ufanye kile kitu ambacho unajua kwamba kinaweza kikamsaidia. Yani ndio neno la Mungu linatufundisha hivyo. Usiende kulialia na mtu ya unafiki. Yani mtu mwingine anaendaga kwenye msiba, yeye amekoma, amepata ya kwake, ameisoma namba nini, ndio unaenda kujifanyisha. Yani kwenye msiba unaweza ukakimbia kuzidi kwenye sherehe. Sababu gani? Wewe unaenda kule kiunafiki kwamba uende kumcheka. Mungu akusaidie ujue kufurahia mafanikio ya watu wengine, ili Mungu na wewe vya kwako avilete haraka haraka katika jina la Yesu. Haleluya, ndugu yangu. Jambo la tatu, kwa nini Mungu hajibu maombi yako? Kwa nini Mungu hakufanikishi? Ngoja kabla sijaenda huko nikupe mfano mmoja kwenye Biblia ambayo ni mfano hai. Kaini na Abeli, ilikuwa muda wa kutoa sadaka. Abeli, Biblia inasema alitoa sadaka ya ambayo Mungu aliifurahia. Wakati Kaini anaona kwamba ndugu yake Mungu amemfurahia, yeye badala ya kufurahi na huyo akasema ongera ndugu yangu, ongera braza wangu, Mungu amekufurahia, umefanyaje, umefanyaje, fanyaje, ili naye ajue kwamba kumbe ilitakiwa nitoe sadaka ya heshima, ilitakiwa nitoe mazao ambayo ni mazuri ndio nipeleke kwa Mungu, ili Mungu na yeye amfurahie siku moja. Yeye akamwonea chuki mpaka Mungu akasema na yeye, mbona naona roho yako, naona hauko sawa. Badala ya kusikia hata hiyo sauti ya Mungu na kutengeneza, akafikia hatua ya kumuua ndugu yake. Nikwambie, Kaini alilaaniwa vibaya sana. Alilaaniwa vibaya sana. Unaleta laana kwenye maisha yako sababu unashindwa kufurahia baraka za wengine. Unaleta laana kwenye maisha ya watoto wako, unaleta laana kwenye familia yako sababu unachukia sana Mungu anapofanikisha wengine. Unaleta laana. Siku ya leo ninakuombea rehema kwa Mungu ya kwamba rudi tena, rudi tena, jifunze kufurahi na wanaofurahi, ili baraka zile ambazo Mungu alizozifurahia Abeli na wewe zikujie, na Mungu akufurahie kama alivyofurahia wengine, na wewe akufanikishe. Haleluya. Jambo la tatu, moja tusome katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri Sura yake ya 3 mstari wa 11. Tusome katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Neno la Mungu nasema hivi: kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anavyoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Amen. Kila jambo Mungu analifanya kwa wakati wake. Kwamba jambo, elewa kwa nini Mungu hajakujibu, Mungu anajibu wengine. Kwamba majibu yako kuchelewa inategemea na impact ya yale majibu ambayo yatakuja kwa kuchelewa. Yaani yule anayejibiwa leo, impact ya majibu yake ni tofauti na ya kwako ambayo itakaa muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Yule anayetendewa leo ni tofauti na wewe ambao utatendewa kesho. Ngoja niende vizuri. Kwenye Biblia kuna wanawake walizaa watoto, lakini wale watoto hawakuingia kwenye historia kwamba mtoto fulani alifanya hiki, alifanya hiki, alifanya hiki. Na kuna wanawake walizaa mtoto mmoja, lakini ambaye alifanya vitu ambavyo mpaka leo duniani vinaongea. Utaniuliza nani? Kuna mwanamke kwenye Biblia anaitwa Ana. Ana alikuwa anachekwa na mke mwenzi Penina. Alikuwa anamcheka na mdharau, alikuwa anamuona bure. Na ngoja nirudi kwenye ile pointi ya nyuma pale kidogo, kwamba nilisema kwamba furahia mafanikio ya wale wanaofanikiwa. Ana kwenye maisha yake kwenye Biblia ukisoma vizuri, hakuna mahali ambapo Ana alikuwa ananungunika sababu kuona kwamba mwanamke mwenzangu anazaa watoto, mimi ni tasa, mimi ni tasa. Mungu angalia huyu mwingine mbona anazaa, huyu mbona huyu. Ana hakuwa analia kwamba ananungunika kwa ajili ya mwenzake. Ana alikuwa anaomba Mungu kwamba Mungu na mimi nikumbuke. Mungu alikuwa anamwahidi Mungu kwamba Mungu, ukinipa mtoto nitamtoa hekaluni mwako, atakutumikia, atakuwa mtumishi wako. Hicho ndo kitu Ana alikuwa anafanya. Lakini watu wengine ukiona mtu anafanikiwa unakuwa unalia kwamba Mungu, kwa nini umemtendea huyo haujanitendea? Ana alijibiwa sababu gani? Hakunungunika kwa ajili ya mafanikio ya mwenzake, lakini yeye alikuwa anaahidi Mungu kitu. Na kilichotokea sasa ndani ya maisha ya Ana, Ana alizaa Samueli ambaye alikuwa nabii wa Mungu. Hakuwa mtoto wa kawaida. Penina alizaa watoto, lakini wale majina ya wale watoto hayajaandikwa kwenye Biblia. Lakini mtoto wa Ana, sababu alichelewa, lakini alikuja katika mpango ambao sio wa kawaida. Ndio maana Ana akazaa mtoto ambaye alikuwa nabii. Sababu gani? Nikwambie, kuchelewa kwa majibu yako kunakuja na jibu ambalo sio la kawaida. Kuchelewa kwa maombi yako, jibu inakuja na jibu ambalo nikwambie itatikisa dunia. Acha wakucheke, acha wakudharau, acha wakuone haufai, lakini nikwambie kitu chako kitakapotoka, kitakapoonekana, nikwambie ni dunia nzima itaongea. Dunia nzima itaongea. Watu wote watajua jina lako kwa kitu ambacho utakifanya, hata kama kikichelewa namna gani, nikwambia kwamba kitakuwa kitu ambacho dunia nzima itakiona. Elizabeth alikuwa tasa. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, wakati anasema hivi mtoto wa miezi 6, ana miezi 6 sasa. Huyo mwanamke tayari umri umesogea, Elizabeth amesogea kwa umri, lakini alikuja kuzaa mtoto ambaye ni nabii Yohana Mbatizaji, ambaye alitangaza, alikuja kuandalia Yesu mapito, alikuja kuandaa njia ya Yesu. Sababu gani? Nikwambie, kwa kuchelewa kwa kuzaa kwa Elizabeth hakukuwa bure. Ni sababu Mungu alijua kwamba ameshaahidi katika kitabu cha Isaya atazaliwa mtoto, na kabla yeye mtoto kuzaliwa lazima kuwe mtu wa kumtangulia, wa kuandaa mapito yake, na huyo mtu atatoka kwenye tumbo la tasa.
Nikutie moyo wewe mama, wewe mwanamke, umeolewa, umekaa miaka 5, umekaa miaka 10, umekaa miaka 20 haujazaa. Kama Mungu aishivyo, kama Mungu alivyompa Ana, alivyompa Elizabeth, alivyompa Manoa, akampa Samsoni ambaye alikuwa mnadhiri wa Mungu, ambaye alikuwa askari jeshi, alipigania taifa la Israeli. Nikwambie, Mungu atakupa mtoto ambaye ndio rais wa kesho. Mungu atakupa mtoto ambaye ndio atakuja kukomboa familia yako. Acha kulia, acha kunungunika, acha kuwazawaza kwa nini mimi nachelewa, mimi nachelewa. Hauchelewi kwa bure. Mungu atakupa mtoto ambao yani ni extra. Ho. Hey. Ngoja niseme hivi. Sara alizaa akiwa na miaka 90. Lakini nikwambie alizaa mtoto ambaye yani ndo kwa sababu Mungu alimwahidi Ibrahimu akasema kwamba kutoka kwa viuno vyako nitakufanya kuwa mwingi kama mchanga wa bahari. Lakini huyo mtoto ambaye alikuja kufanya hivyo vitu vifanyike alitoka kwenye tumbo la tasa, mtu wa miaka 90 ndo akaja kuzaa huyo mtoto. Acha kulia ndugu yangu, acha kujiuliza kwa nini Mungu amejibu huyo hajanijibu mimi. Mungu atakujibu, na kile kitu ambacho majibu ambayo Mungu atakupa nikwambie, itakuwa ya kushangaza dunia, itakuwa ambayo haitakuwa ya kawaida. Mungu siku ya leo ninamuomba ya kwamba akutendee kitu, akutendee kitu. Wewe ambao unahisi ya kwamba umechelewa, Mungu akutendee kitu kikubwa sana. Mungu akutendee kitu ambacho kitasemeka dunia nzima. Mungu akutendee kitu ambacho hakijawahi kutendeka kwenye familia yako. Umekaa sana kwenye biashara, unazunguka tu pale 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 pale. Mungu akutendee kitu. Mungu akufungue, yani ufanye kitu kikubwa sana. Pokea ule uweza. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtazamaji. Ninakuomba Bwana umtendee mema. Ninakuomba Bwana umkumbuke. Ninakuomba Bwana umbariki, umpe kitu kikubwa ambacho dunia nzima itajua kwamba Mungu umetenda jambo. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe Bienve Ministries Online, YouTube tupo, Instagram na Facebook, Bienve Ministries Online. May God bless you. Amen.